Mei 19 mwaka huu, siku ya Jumatatu, Mwananchi Digital iliripoti tukio la meli ya Mv Clarias kupinduka majini ikiwa imeegeshwa katika bandari ya Mwanza Kaskazini. Siku moja baada ya tukio hilo kutokea, tayari wataalamu wa shirika la uwakala wa meli nchini Tasac wamewasili jijini Mwanza kwa ajili ya kuanza uchunguzi wa tukio hilo. Meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 290 na tani 10 za mizigo inafanya safari zake kati ya mwalo wa Kirumba wilayani Ilemela mkoani Mwanza na kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera. Akizungumza leo Mei 20, mkurugenzi mkuu wa Tasac Mohamed Salum, wataalamu hao ni pamoja na mtaalamu mbobezi wa masuala ya uundwaji wa meli na mhandisi mtaalamu wa mitambo ya meli ambao wataanza kwa kufanya mahojiano na watumishi wa meli hiyo.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni ofisi zetu za mkoa wa Mwanza za Tasac, ambapo nilokaa mbele yenu ni Mohamed Malik Salum, mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania Tasac, lakini nimeambatana na Engineer Ali Hussein ambaye ni msanifu ujenzi wa meli na Engineer Samwel Chubwa ambaye ni mhandisi wa mitambo ya meli. Lakini pia tupo na kaimu inchaji wa mkoa wa Mwanza ambaye ndo mwenyeji wetu hapa. Tumekuja leo hapa Mwanza, kama mnavyofahamu, tulipata taarifa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili kuhusu kuzama kwa kulala kwa meli hiyo ya Mv Clarias hapo katika bandari ya Mwanza North. Kwa hiyo tukaona haja ya kwamba kuja kama sisi ni wadhibiti wa shughuli za usafiri majini, kuja kuona kitu gani kimetokea na kwa nini hiyo meli imetokea cha kutokea. Lakini kama mamlaka ya udhibiti wa usafiri majini pia tuna jukumu la kufanya uchunguzi. Islam, na tumeshafanya ziara ya eneo la tukio na kukutana na mkurugenzi mkuu wa MSCL na baadhi ya wahandisi pale, lakini pia na wamiliki wa vyombo waliopo katika Ziwa Victoria, nao wanatoa ushirikiano kuhakikisha hicho chombo kinainuka. Kinachoendelea ni kufanya utaratibu wa kukitoa chombo katika maji, kukiokoa, kwa sababu ni meli na bahati nzuri imezama maji mafupi, inaweza ikainuliwa ile meli, lakini ikiinuliwa tunaamini inaweza ikapelekwa Mwanza South tukaipandisha juu ili sasa tuifanyie uchunguzi, na ndio maana nimekuja na wataalamu wao ambao wamebobea katika masuala ya kuchunguza chanzo cha meli. Lakini kuanzia leo pia tutaanza hatua za awali za uchunguzi, tunasema initial investigations, kuongea na wale ambao walikuwa wanaendesha hicho chombo, kwa sababu kulikuwa kina captain na crew. Kwa hiyo kuna mabaharia pale. Kwa hiyo wataalamu wataanza kufanya mazungumzo nao kupata hali ya chombo tangu kilipotoka Mwanza kwenda Goziba na kurudi Mwanza kilikuwaje, performance na behavior ya meli ilikuwaje, na ndio itasaidia sasa kuanzisha investigation. Kwa hiyo kubwa tunawaomba muwe na subira, tukishapata hiyo taarifa rasmi tutaongea na vyombo vya habari na kujulisha umma, lakini kubwa tunalotaka kuensure ni kwamba ndio chombo kimelala, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha wala mzigo. Tuna reasonable suspicious, yani tunasema mashaka yanayofikirika haraka haraka, reasonable suspicious. Tunahisi ile meli labda imeingiza maji ndani, yani meli ilikunywa maji. Kwa hiyo haiwezekani meli ikawa imekaa tu ikazama. Kwa hiyo tunahisi kwa reasonable suspicious, kwa mashaka ya kufikirika tunasema ni kwamba ile meli ikiwa imepaki imeweza imenyonya maji. Kwa hiyo ndio maana ika misbehave, ikabendi upande mmoja na ndio baadaye ika capsize. Lakini reasonable suspicious tunahisi iliingiza maji meli. Sasa kwa nini imeingiza maji? Ndio maana tumeleta wataalamu wafanye uchunguzi. Kwa nini meli imeingiza maji ikiwa imepaki? Kwa sababu taarifa za awali tulizonazo kwamba meli ilirudi salama, ikaenda Kirumba ikashusha mizigo na abiria 250 kitu kama hicho, ikarudi kupaki. Na walio, sijaongea na captain, lakini taarifa za awali tulizopata kwamba waliokuwepo kwenye meli walishuka meli ikiwa salama. Sasa kilichotokea tangu ipaki mpaka hiyo asubuhi, sasa naona wataalamu wakiwepo watafanya investigation, kwa sababu unakuwa ni forensic investigation, kuchunguza kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tutajua tu, lazima tutapata sababu. Hatuamini kwamba ni hakuna act of God, yani kwamba tu, si unanielewa, ni lazima kuna sababu imetokea, kama ni human error au ni structural error ship yenyewe, Litajulikana hilo baada ya investigation.
Majina naitwa Engineer Samwel Chubwa, ni marine engineer. Niko hapa kulijibu swali la kiufundi jinsi gani maji yanavyoweza kujaa melini. Kama mnavyojua meli inaelea juu ya maji. Kwa hiyo kuna possibility nyingi, kuna uwezekano mkubwa wa maji kuingia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wa engine, unajua kabisa engine system zake, mifumo yake ya upozaji yote inategemea maji kutoka ziwani. Kwa hiyo entrance za maji ni nyingi sehemu tofauti tofauti. Kuna valve, kuna mabomba mbalimbali ambayo yanasaidia mzunguko wa maji ili kuweza kupoza mitambo. Na kingine pia tuna shaft ambayo inaenda inatoka kwenye sehemu ya meli ambayo inaenda kufungwa kwenye propeller. Hiyo pia inakuwa subjected kwenye maji. Zote hizo zinaweza zikawa ni entrance za maji. Kwa hiyo kujaa kwa maji kwenye meli inaweza ikasababishwa na sababu nyingi sana. Kiujumla, kwa sasa hivi hatuwezi tukawa na jibu la moja kwa moja kusema ni jinsi gani maji yanaweza kama yameingia kwenye meli ile, lakini possibility na uwezekano mkubwa ni sehemu tofauti tofauti za meli ambazo kwa sababu zinaweza zikapelekea maji kuingia. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha tunaweza kuidentify, kuweza kutambua chanzo cha maji yaliingia vipi kwenye meli ile kulingana na vyanzo tofauti tofauti. Kingine pia meli zinaundwa katika mfumo tofauti. Kama mnavyoelewa, meli yetu hii ya Mv Clarias ni meli ya zamani, imeundwa mwaka 1961. Kwa hiyo sheria nyingi zimebadilika na miundo imebadilika, na mjue kabisa meli inatengenezwa kulingana na matakwa ya mtumiaji na mazingira inapokwenda kutumika. Kwa hiyo kwa mchanganuo huo utapelekea matenki gani yatatengenezwa na yatakuwa allocated sehemu gani. Kwa hiyo tuko hapa kujua ni sehemu ipi imepelekea maji kuingia kwenye meli, kwa sababu entrance za maji kwenye meli ni sehemu tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni plate kama jumba la meli, inaweza ikawa kwenye hizo pipeline zinazoingiza maji kwa ajili ya kupoza, inaweza ikawa kwenye shafti. Kwa hivyo vyote ni vyanzo vya maji kuingia. Kwa hiyo hayo ndo majibu naweza nikayatoa kiufundi mpaka sasa hivi.